Unajua kuna vitu vinachekesha. Serikali imechukua wagonjwa, haijakuomba mchango wako. Nenda kafukue kama unaweza kufanya kazi. Huwezi kufukua, umekaa kaa na kupiga hela kwenye namba yako. Serikali inatibu wagonjwa, inabeba maiti za watu, inaenda misiba yenyewe. Nani kakutuma uchangishe? Wewe ndugu yao wamekuomba wewe, mkuu wa mkoa, wewe nani? Mmezoea wizi wizi tu. Kariakoo hatujakuomba mchango yoyote. Msanii ama mtu yoyote anahitaji kuchangia, nenda kachimbe kule, ama nenda kwenye misiba, nenda kwenye mambo, tafuta ndugu wale ukawatolee mchango. Namba binafsi ya mtu, nani kakuruhusu? Wewe mama, wewe ustawi wa jamii, nani kakuomba? Oya Vodacom, pigeni pini namba hiyo, mwizi tu huyo. Oya, unajua kuna baadhi ya watu wao kila matukio yakitokea wao kwao wanageuza kuwa fursa. Sitataja majina kwenye hii video, lakini tayari nimeshaanza kuona kuna mmoja kashaanza petition zake, petition sio mnaita. Serikali imelivaa swala la watu waliopata ajali, kuanzia majeruhi, wanawapelekea oxygen, wanawapelekea sijui nini, kila kitu huko mpaka carbohydrate. Sijui ndio mnajua wenyewe wasomi, mnajua wenyewe, sina muda wa kujua hivyo. Sasa najiulizeje, watu wakichukuliwa pale wanapelekwa Muhimbili, Amana, kote ni issue ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliofariki serikali bado kuna mwili mmoja, dada mmoja sijui nimeona leo serikali haijautoa, maana yake swala hilo limelibeba. Wewe unapochangisha hizi hela kwenye namba yako binafsi, bahati mbaya wanaokuchangia wanaguswa na yule maumivu, wakiamini wanaomchangia hiyo hela itafika. Hiyo hela itafika. Yaani kama itafika kwenye milioni 50 inafika milioni 30. Yaani hapo kuna fursa ndani ya fursa. Watanzania, watu wamefukiwa, watu wapo chini mpaka sasa hivi. Hebu ili swala liachiwe serikali na vikosi vyake vifanye kazi. Habari za hatujaomba michango, unataka kuwapa mitaji? Yaani nguo zao zilizofukiwa ni kwamba hiyo unaochangisha unataka kuwapa mitaji? Eh bana, acheni wizi. Acheni wizi. Mimi ya Kariakoo nimeivaa kweli toka jana usiku. Sasa naona kuna wajinga wajinga wanakuja huko wanataka kupiga hela. Rambi rambi wamekuomba misibani siku tutapaona, tutaenda wenyewe. Unasema oh, sio Voda wamevaa Voda, pigeni block hiyo namba. Namba inatumika kufanya utakatishaji pesa tu, wizi tu unaendelea. Serikali ni swala dogo, imebeba misiba, imebeba majeruhi, kila kitu. Wewe unachangisha si upigaji, kuna upigaji kwenye hii issue ya matatizo. Watu wengi wa mkeni. Kuna watu ni majinius sana wa kupiga hela kwenye matatizo. Bwana, yote nataka kujibu jibu bado naruka naye. Huu ni wizi, kuna wizi umeshaanza kuendelea. Nitaendelea ujue.
Kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao umeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika milioni 9 na laki 9, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie. Na ambaye hajachangia naomba.
Oya, unajua kuna vitu vinachekesha. Serikali imechukua wagonjwa, haijakuomba mchango wako. Nenda kafukue kama unaweza kufanya kazi. Huwezi kufukua, umekaa kaa na kupiga hela kwenye namba yako. Serikali inatibu wagonjwa, Inabeba maiti za watu, inaenda misiba yenyewe. Nani kakutuma uchangishe? Wewe ndugu yao wamekuomba wewe, mkuu wa mkoa, wewe nani? Mmezoea wizi wizi tu. Kariakoo hatuja kuomba mchango yoyote. Msanii ama mtu yoyote anahitaji kuchangia, nenda kachimbe kule, ama nenda kwenye misiba, nenda kwenye mambo, tafuta ndugu wale ukawatolee mchango. Namba binafsi ya mtu, nani kakuruhusu? Wewe mama, wewe ustawi wa jamii, nani kakuomba kumamako unataka hela? Si wizi. Oya, Vodacom pigeni pini namba hiyo. Mwizi tu huyo. Oya, unajua kuna baadhi ya watu wao kila matukio yakitokea wao kwao wanageuza kuwa fursa. Sitataja majina kwenye hii video, lakini tayari nimeshaanza kuona kuna mmoja kashaanza petition zake, petition sio mnaita. Serikali imelivaa swala la watu waliopata ajali, kuanzia majeruhi, wanawapelekea oxygen, wanawapelekea sijui nini, kila kitu huko mpaka carbohydrate. Sijui ndio mnajua wenyewe wasomi, mnajua wenyewe, sina muda wa kujua hivyo. Sasa najiulizeje, watu wakichukuliwa pale wanapelekwa Muhimbili, Amana, kote ni issue ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliofariki serikali bado kuna mwili mmoja, dada mmoja sijui nimeona leo serikali haijautoa, maana yake swala hilo limelibeba. Wewe unapochangisha hizi hela kwenye namba yako binafsi, bahati mbaya wanaokuchangia wanaguswa na yule maumivu, wakiamini wanaomchangia hiyo hela itafika. Hiyo hela itafika. Yaani kama itafika kwenye milioni 50 inafika milioni 30. Yaani hapo kuna fursa ndani ya fursa. Watanzania, watu wamefukiwa, watu wapo chini mpaka sasa hivi. Hebu ili swala liachiwe serikali na vikosi vyake vifanye kazi. Habari za hatujaomba michango, unataka kuwapa mitaji? Yaani nguo zao zilizofukiwa ni kwamba hiyo unaochangisha unataka kuwapa mitaji? Eh bana, acheni wizi. Acheni wizi. Misho ya Kariakoo nimeivaa kweli toka jana usiku. Sasa naona kuna wajinga wajinga wanakuja huko wanataka kupiga hela. Rambi rambi wamekuomba misibani, siku tutapaona, tutaenda wenyewe. Unasema oh, sio Voda wamevaa Voda, pigeni block hiyo namba. Namba inatumika kufanya utakatishaji pesa tu, wizi tu unaendelea. Serikali ni swala dogo, limebeba misiba, imebeba majeruhi, kila kitu. Wewe unachangisha si upigaji, kuna upigaji kwenye hii issue ya matatizo. Watu wengi wa mkeni. Kuna watu ni magenius sana wa kupiga hela kwenye matatizo. Bwana, yote nataka kujibu jibu bado naruka naye. Huu ni wizi, kuna wizi umeshaanza kuendelea. Nitaendelea ujue. Nasubiri nione ukiliangana endelea. Na mamake.
Sasa hizi ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao umeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika milioni 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie. Na ambaye hajachangia naomba endelea kuchangia. Ndani ya dakika 20 tumepata milioni 17 na mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.